Machinga oye! Mpo wanangu? Haya, tumevuna kidogo kwa ajili yenu pia. Lakini tukiwa nchi zote mbili tulifanya mazungumzo na wafanyabiashara. Tulifanya mazungumzo na Wafaransa, tukafanya mazungumzo na wafanyabiashara wa Ubelgiji, na wenyewe nao tulitiliana saini mikataba kadhaa. Chemba yetu na chemba zile za kwao tulisainiana ushirikiano, na hivi karibuni tunategemea kupokea ujumbe wa wafanyabiashara kutoka Ufaransa na kutoka Ubelgiji pia, waje kuona wapi wanaweza kuwekeza. Imani yangu ni kwamba pale ambapo sekta binafsi inaweza ikawekeza, serikali hatuna haja ya kuweka pesa yetu. Pesa yetu tuitumie kwa mengine ambayo sekta binafsi haiwezi kuwekeza. Lakini yale yote ambayo sekta binafsi wanaweza kuwekeza, basi tuzungumze nao, tuone pointi gani itatupa faida sisi na wao, tuingie mikataba waje wawekeze. Vinginevyo tutachelewa kwenye maendeleo. Sasa ili tusichelewe, lazima tufanye kazi na wenzetu, na ndivyo dunia inavyokwenda sasa hivi. Ni sekta binafsi kuwekeza, maendeleo yanaendelea. Lakini pia tumeweza kukwamua miradi iliyokuwa imekwama. Kama mnavyojua, katikati hapa tulichokozana kidogo na Umoja wa Ulaya, uhusiano ukatetereka, miradi ikakwama. Tulikuwa tuna mradi wa kujenga airport nadhani za Kigoma, Shinyanga na Pemba, lakini pia mradi wa Green Cities ambao Pemba nadhani na Kigoma na mji mwingine pesa zao zilikwama, lakini tumeshakwamua fedha, mradi mmoja umeshatiliwa na mwingine utatiwa hivi punde, kazi zitaendelea. Mkutano wetu wa Jumuiya ya Afrika na Jumuiya ya Ulaya nao umekwenda vizuri. Tulikuwa na kauli mbiu kwamba ni jumuiya mbili lakini dira moja. Jumuiya ya Afrika, Umoja wa Afrika na Jumuiya ya Umoja wa Ulaya, lakini wote dira yetu tunaelekea kumoja. Na katika kauli mbiu hii kuna fedha nyingi zimetengwa kwa ajili ya Afrika kama euro bilioni 150 ambazo hizo sasa ni kinyang'anyiro kwa Afrika. Atakayewahi mwanzo kupeleka miradi ya maana ndiye atakayepata fungu kubwa. Kwa hiyo nasi tunajitayarisha, tumeanza kupeleka michache tukiwa pale, lakini tutajiweka vizuri na tupeleke ili nasi tumege hilo fungu. Lakini pia tumezungumzia masuala ya amani, usalama wa wahamiaji na ushirikiano wa kimataifa katika kikao hicho. Lakini pia kulikuwa na swala jingine la uwezeshaji wa nchi za Afrika kutokana na athari za COVID, ambapo kwa Sub-Sahara na Afrika, hii Afrika ya huku kwetu huku imetengewa kama bilioni kama 55 hivi. Sasa na yenyewe kila mmoja kwa wakati wake kapenya kwenda kuzungumza. Mazungumzo yangu nimevuna kama euro milioni 450 kwa miradi ambayo tutakwenda nayo kwa miaka mitatu.